Serikali kupitia Ofisi ya Waziri Mkuu Uwekezaji imewakaribisha wawekezaji na wafanyabiashara kutoka nchini Misri kupitia Jumuiya ya Muungano wa Kimataifa chini ya kundi la Afrika na Asia, Afro-Asian Union AFASU. Ujumbe wa jumuiya hiyo umefika nchini kwa ajili ya kuangalia fursa za uwekezaji hususan katika sekta ya utalii, kilimo, afya, elimu na tehama. Akiongea wakati wa kikao na wawekezaji hao Oktoba 7, 2021 ni Dodoma, Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu Mheshimiwa Godfrey Mwambe amewahakikishia wawekezaji hao kuwa ofisi hiyo jibu shughuli za uwekezaji wanazokusudia kuzifanya hapa nchini kwa kuweka mazingira wezeshi kwa wawekezaji hao. Aidha, Mheshimiwa Mwambe amebainisha kuwa wito wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ni kuwataka wawekezaji waje kuwekeza katika sekta yoyote walio na uwezo wa kuwekeza nchini. Ameongeza kuwa ujio wa wawekezaji hao ni matokeo ya ziara aliyoifanya nchini Misri mwezi Juni mwaka huu, ambapo aliwaalika kufanya ziara ya kibiashara nchini ili waweze kuona fursa za biashara na uwekezaji. Aidha, ameongeza kuwa jumuiya hiyo itajikita katika utalii hususan katika ujenzi wa hoteli zenye hadhi kubwa. Katika sekta ya afya, ameeleza kuwa watajikita katika ujenzi wa viwanda, dawa na vifaa tiba, ujenzi wa hospitali ya macho na teknolojia ya huduma ya hospitali inayotembea. Dr. Hossam amebainisha kuwa wanao mpango wa kuandaa maonyesho kubwa maalum ya biashara na uwekezaji hapa nchini. Kwa upande wake, rais wa jumuiya hiyo Dr. Hossam Darwish ili kuweza kuchochea uwekezaji wenye tija. Aidha, ameeleza kuwa jumuiya hiyo inayo teknolojia ya kisasa ya usindikaji taka. Kikao hicho kimehudhuriwa na maafisa kutoka ofisi ya Waziri Mkuu Uwekezaji, Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki pamoja na ubalozi wa Misri. Jumuiya ya AFASU ilianzishwa mwaka 1957 ambapo kwa sasa jumuiya hiyo inao wanachama katika nchi 52 za Afrika na Asia. Miongoni mwa malengo ya jumuiya hiyo ni kuunganisha nchi za Afrika na Asia katika sekta ya elimu, uwekezaji na biashara, kutafuta mitaji na kutekeleza miradi kati ya sekta binafsi na serikali.